Kama una dakika 2-3, tafadhali naomba nisikilize. Kuna jambo kidogo nataka nikushirikishe ambalo nina imani linakuhusu. Linakuhusu wewe kama Mtanzania, linakuhusu wewe kama mzazi, lakini pia linakuhusu wewe kama mtu unayejali kesho ya taifa letu. Jambo hili linahusu elimu yetu. Sawa? Tafadhali, tafadhali sana, paza sauti kuhusiana na elimu yetu. Ukipata muda, pita kwenye haya mashule yetu ya umma, angalia hali ilivyo, kisha paza sauti. Kuna hali mbaya sana kwenye shule zetu ambayo inaumiza mamilioni ya watoto wa Tanzania maskini, na inaumiza katika namna ambayo hauwezi kuripea, ni irreparable damage. Tarehe 10 mwezi wa 11 mwezi ujao, zaidi ya watoto au vijana 550,000 watafanya mtihani wao wa taifa wa kumaliza kidato cha 4. Kama ilivyo kawaida, tunajua viongozi watajitokeza na kuanza kutoa nasaha mbalimbali. Wengine watawaombea kwa Mungu, wengine watawaambia kwamba waweke juhudi, mitihani hii ndo maisha yao, ina define kesho yao na kadhalika. Wataongea mambo mengi sana mazuri ya kutia moyo. Tunafahamu pia viongozi wakubwa wa dini na wenyewe watajitokeza, watatoa nasaha mbalimbali. Wengine watafunga kwa maombi, watafanya ibada maalum kuwaombea watoto wafanye mtihani wao wa taifa waweze kufaulu vizuri. Wazazi pia watafunga na kuomba, watafanya kila linalowezekana ili watoto wao wafanye mtihani vizuri, wafaulu vizuri. Watatoa hata sadaka, kufanya matambiko, watafanya matambiko, kwa sababu kila mmoja anadhani, anatamani hao watoto wafanye vizuri. Lakini ndugu zangu, kuna mambo ya muhimu ambayo tunaacha kuyafanya kiasi kwamba hata kesho tukija kufanya haya maombi yanakuwa hayana maana yoyote. Inakuwa ni kama vile kumsumbua Mungu tu. Kwa miaka mingi mfululizo, matokeo ya kidato cha 4 yamekuwa ni mabovu kuliko kawaida. Tunaya manipulate hapa na pale, tunayafanyia doctoring, tunayagusa gusa ili kusema division 4 na 0 zimepungua, 3 zimeongezeka, lakini uhalisia ni kwamba hali ni mbaya sana, na kila siku matokeo yanapotoka yanatuzomea, yanatuambia ukweli ambao hatutaki kuusikiliza. Kuna hali mbaya sana kwenye hizi shule, na nipo serious kweli. Kuna hali mbaya sana kwenye hizi shule, na kadiri tunavyoendelea kuipuuzia hii hali ndivyo tunavyozidi kuumiza mamilioni ya watoto wa Tanzania maskini. Just think about this. Watoto 550,000 wanaenda kufanya mtihani ambapo tuna uhakika kabisa kwamba zaidi ya 70% ya watoto wanaenda kupata division 4 na division 0. Na wengine matokeo yao yatatomaswa kisha wataambiwa kwamba wana division 3, lakini kiuhalisia tunajua kabisa na wao ni 4 na 0. Kwa zitaekwa tu marks za kuhadaa za kuonyesha kwamba hawa wamefaulu, lakini kiuhalisia hata hao wanaoweka marks wanajua uhalisia ulivyo. Kuna hali mbaya sana kwenye shule za umma, haswa shule za sekondari za umma aka shule za kata. Kuna hali mbaya sana. Juzi mwezi uliopita TAMISEMI wamechapisha takwimu za elimu Tanzania. Sawa, elimu msingi na sekondari zinaitwa Tanzania Education Statistics Best. Sawa, zipo pale za mwaka 2025. Nilikuwa napitia zile takwimu, asa nimejisikia vibaya sana. Sana. Nimejisikia vibaya sio kwa sababu nimekuta kitu ambacho ni kipya, hapana. Nimejisikia vibaya kwa sababu hali inaendelea kuwa hivi hivi kila mwaka, alafu sisi hatuzungumzi chochote. Ni kama vile tumepuuzia, tumeacha tu hali iende vile inavyoenda. Tunapigiwa porojo za kisiasa kila siku majukwani, viongozi wakituambia tumefanya hiki, tumefanya kile, tumefanya hiki, tumefanya kile, lakini hali inabaki vile vile, na mamilioni ya watoto wa Tanzania maskini Wanaendelea kuumizwa, wanaendelea kunyang'anywa kesho yao, wanaendelea kutumbukizwa kwenye shimo la umaskini kwa sababu tu ya uzembe na ubinafsi wa watu wachache. Leo mwaka 2025 kwenye shule za sekondari kuna jumla ya wanafunzi 3,400,000. Kwenye shule za umma pekee, kuna wanafunzi 3,090,000. Sawa? Tukiondoa wanafunzi wachache ambao nadhani ni 200,000 sijui na ngapi ambao wako kwenye shule advanced form 5 na form 6, waliobaki wote zaidi ya wanafunzi 2,900,000 sijui na ngapi ni wanafunzi wa kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Hawa watoto wamejaa kwenye shule za sekondari za umma Tanzania. Sasa leo nataka nizungumzie kitu kimoja tu ili uone uhalisia unaoendelea. Nilikuwa najaribu kuangalia idadi ya walimu waliopo kwenye hizi shule wanaowafundisha hawa watoto. Kwa mujibu wa takwimu za BEST za mwaka 2025, takwimu za TAMISEMI, kuna jumla ya walimu 114,000 kwenye shule zote za sekondari za umma Tanzania. 114,000. Hasa ndugu yangu, hawa watawala wakija uraiani kukujengea hoja ya walimu, unajua wanasemaje? Wanasema tuna walimu wa kutosha. Wakati mwingine wanasema kwamba inabidi tuanze kupunguza walimu, hatuajiri tena sasa hivi, hatuajiri tena kwa idadi hiyo, tuna walimu wa kutosha, tuna walimu wa kutosha, tuna walimu wa kutosha. Wale vijana wa NETO, wanaitwa ni NETO, walipoanza kulia kuhusu ajira zao za ualimu, walikuwa wanaambiwa kuna walimu wa kutosha, kuna walimu wa kutosha. Sasa hivi tunafanya mchujo mkali kwa sababu tunatengeneza demand, tuna walimu wa kutosha. Lakini ndugu yangu, sikutaka kuhadaiwa na hii idadi ya jumla ya 114,000 kwa sababu ni lugha inayokuonyesha kwamba wako walimu wengi sana. Of course ukichukua wanafunzi milioni 3 ukagawanya kwa walimu 114,000, unapata ratio ya mwalimu mmoja kwa wanafunzi kama 30 hivi. Kwa hiyo impression unaoipata ni kwamba kuna hali nzuri sana kwenye shule zetu. Lakini kuna kitu kimoja tunakisahau. Tunasahau kwamba tunachotakiwa kukiangalia ni idadi ya walimu kwa somo, sio idadi ya walimu kwa ujumla wao. Kwa sababu uhusiano wa mwalimu na mwanafunzi ni uhusiano wa kisomo. Sasa ndugu yangu, ukizoom in kidogo kwenye zile takwimu, ukaangalia idadi ya walimu kwa masomo, kuna hali mbaya. Kuna hali mbaya sana. Ipo hivi, hakuna somo hata moja kwenye shule za sekondari Tanzania lenye walimu 15,000. Hata somo moja lenye walimu 15,000 tu hakuna. Masomo yenye walimu wengi kuliko yote ni masomo kama matatu au manne kama sikosei. Kuna somo la Kiswahili lenye walimu 13,000 sijui na ngapi. Kuna somo la Kiingereza ambalo lina walimu sijui 11,000. Kuna somo la history ambalo lina walimu 13,000 na kuna somo lingine nimesahau ni lipi. Hakuna somo hata moja lenye walimu 15,000, hakuna. Sasa ukitaka kujua uhalisia uliopo kwenye hizi shule, chukua ile idadi ya wanafunzi milioni 3 alafu gawanya kwa walimu 11,000 wa somo la Kiingereza Tanzania. Hapo ndipo utapata picha ya halisi ya kinachoendelea. Utakuta mwalimu mmoja ana mzigo wa wanafunzi 200 na huyu mmoja, mwalimu mmoja anafundisha wanafunzi zaidi ya 200. Ratio ni mwalimu mmoja kwa wanafunzi 225, 250. Na ukienda kwenye masomo mengine kama masomo ya lugha ya Kiingereza kama masomo ya hisabati ambayo yana walimu 8,000 tu, au somo kama civics ambayo lina walimu 4,000 tu. Ndo hali ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya sana. Sasa ndio ujiulize, mwalimu mmoja anawezaje kufundisha watoto 200? Now, nikadhani labda hizi numbers hazinipi picha halisi. Nikasema kwa ngoja nianze kupitia shule moja moja ili nione. Pengine labda wamekosea kucalculate. Pengine labda walimu wapo lakini hawaonekani. Sijaona shule yenye walimu wengi kwa somo hata moja.
Mwalimu mmoja anafundishaje watoto 200? Watafaulu kwa muujiza gani? Watatoka wakiwa na skills kwa muujiza gani? Watatoka wakiwa wameelimika kwa muujiza gani? Mwalimu mmoja atafundishaje watoto 200? Ni jambo ambalo haliwezekani hata kidogo, hata kidogo. Tafadhali sana, tafadhali sana, tupazeni sauti kudai uwajibikaji katika hili. Hali ni mbaya, hali ni mbaya sana kwenye shule zetu. Hali ni mbaya sana. Hatujazungumzia mambo ya vitabu, hatujazungumzia mambo ya miundombinu kama maktaba, hatujazungumzia mambo sijui ya kompyuta, hatujazungumzia mambo mengine yote. Ukiangalia eneo la walimu tu, hali ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Tafadhali sana. Ni unafiki, ni unafiki wa hali ya juu. Na inabidi tuambiane ukweli kabisa. Ni unafiki wa hali ya juu kusimama kesho kutwa na kuwaambia watoto kwamba unawaombea Mungu sijui wafanye vizuri, unawafungia kabisa mkesha ili wafanye vizuri, sijui unaendesha ibada maalumu ili wafanye vizuri kwenye mitihani yao, sijui unawapa nasaha za aina gani. Ni unafiki wa hali ya juu kufanya haya yote ikiwa umenyamazia tatizo la walimu linaloendelea kwenye shule zao. Yaani umewaacha miaka 4 katika hali kama hii, alafu all of a sudden siku moja unasimama unasema kwamba unawatakia mema, unawaombea Mungu aboreshe. Mungu anaboreshaje hali ya aina hii? Wanafaulu kwa muujiza gani? Yaani wanafaulu kwa elimu ipi waliopewa kwa miaka hii 4 ikiwa mwalimu mmoja anafundisha wanafunzi 200? Again, nilishawahi kutoa mfano. Hili jambo nalizungumza kwa sababu na experience nalo. Nikiwa mwalimu mimi pale shule ya sekondari Morogoro, nilikuwa na darasa lina wanafunzi zaidi ya 200, nikiwa nawafundisha mimi mwenyewe wanafunzi zaidi ya 200. Nilikuwa na streams tatu, kila stream ina wanafunzi zaidi ya 70, na wote nilikuwa nawafundisha mwenyewe, mwalimu mmoja wa somo la lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo hizi takwimu ambazo nimeziona zina reflect uhalisia ambao nimeuona kwenye shule za sekondari na nimekuwa nikiufuatilia kwa muda mrefu na haubadiliki. Hali ni mbaya, hali ni mbaya, hali ni mbaya. Idadi ya wanafunzi kwenye mashule inaongezeka kila kukicha, lakini serikali haitaki kuajiri walimu. Haitaki. Mwaka 2015 tulikuwa tuna wanafunzi 1,500,000 tu kwenye shule zote za sekondari za umma. 1,500,000. Sawa, idadi ya walimu waliokuwepo mwaka 2015 ilikuwa ni walimu 87,000. Mwaka 2015. Leo miaka 10 baadaye tumedouble ile namba. Tumeongeza kutoka wanafunzi 1,500,000 mpaka milioni 3 plus, milioni 3 karibu na nusu. Lakini walimu tumewacha almost vile vile. Wameongezeka walimu wangapi? Walimu 22,000 sijui. Tunategemea hawa watoto wapate elimu ya aina gani? Tunategemea muujiza gani utendeke? Watu watoke na kusema kwamba sisi ni human capital, tumeandaliwa kufanya kazi na kujiletea maendeleo na kuboresha maisha yetu na kuweza kuchangia katika pato la taifa. How do we expect that to happen? Kwa muujiza upi? Tafadhali sana, tafadhali sana. Ili jambo tunaweza kuliaddress tukiamua kutoka na kupaza sauti. Tuna uwezo kabisa wa kuliaddress. Kabisa, lipo ndani ya uwezo wetu. Na hii haihitaji uwe na itikadi ya kichama, no. Haihitaji uwe Chadema au uwe sijui ACT Wazalendo au sijui uwe CUF au sijui uwe CCM. It doesn't require political ideology. Ili ni swala la ubinadamu tu, la kuangalia hali na kusema kwamba hii hali sio sahihi, hii hali haina maslahi kwa umma wa Watanzania. Chonde chonde, tafadhali tusimame tupige kelele kuhusiana na hali inayoendelea kwenye hizi shule. Ni hali mbaya sana inaumiza watoto. Ni hali mbaya sana na watoto wanaumia sana. Tafadhali sana, tafadhali sana.